Naitwa Pasco Kihanga, Meya Manispaa ya Morogoro. Leo nimeona nipite nije niangalie ujenzi wa stendi ya Kaloleni baada ya mkurugenzi wiki iliyopita alitueleza kwamba mkandarasi tayari ameshaingia site kwenye baraza. Kwa hiyo nikaona nije nishuhudie kama kweli mkurugenzi nani huyo mkandarasi ameshaanza, na kama mnavyoona, naona ameshafanya kazi za kusafisha, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Ni matarajio yangu kwamba inawezekana akaenda kwa wakati kama tulivyokuwa tumeshauri kwenye baraza, na inasema mkandarasi aliyepewa kazi hii ni yule anayejenga soko pale, soko letu ambalo anamalizia mwezi huu na kukabidhi. Kwa hiyo wakaona wampe kutokana na sheria kwamba kwa muda mdogo huwezi ukatangaza ukapata mkandarasi. Tukaona tumpe mkandarasi ambayo tayari yuko kwenye mojawapo ya site zetu zinazoendelea. Ombi langu kwa mkandarasi ambayo yuko site hii akumbuke fedha hizi, mwisho wa matumizi ya fedha hizi ni mwezi wa 6 tarehe 30. Kwa hiyo nimuombe sana kwa kipindi hiki cha miezi miwili ajitahidi ahakikishe stendi hii inaanza kutumika. Na taarifa nilizonazo tayari ameshaanza kutengeneza zile paving kwa ajili ya kupanga hapa, anatengenezea kwenye ile yadi ambayo tulimpa kule Mafiga. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kazi hii itaenda vizuri ili wananchi ambao walikuwa wananufaika na huduma hii waweze kupata huduma kama kawaida. Kumekuwa na maswali mengi watu wakiuliza, maana tuliwahamisha wenzetu wa daladala waliokuwa na paki hapa kama sehemu yao kwa muda, lakini mategemeo yetu yalikuwa ni mazuri na mawazo yetu kwamba mkandarasi aliyekuwa amepewa angeweza kumaliza kwa wakati. Kwa kweli ni laani sana wakandarasi wanaoomba kazi huku hawana uwezo. Mbali ya kupewa hela advance karibu milioni 100, lakini bado ameshindwa kufanya kazi yoyote. Na hizi hela za serikali, nimwagize mkurugenzi ahakikishe hela zetu zinarudi na zinakuja kufanya kazi iliyokusudiwa, kwa sababu alipewa kwa ajili ya kazi hii na hakuweza kufanya. Kwa hiyo sheria ichukue mkondo wako kuhakikisha hela za wananchi zinarudi. Nimsisitize sana mkandarasi ambaye yuko site sasa ahakikishe kazi hii inaisha kwa wakati kama tulivyokubaliana kulingana na mkataba tulioingia naye. Akichelewa mpaka mwezi wa 6 ukiisha, manake hizi hela hazitakuwepo tena. Kwa hiyo nimuombe sana.
Kwa jina naitwa Mhandisi Juma Gwisu, mhandisi manispaa ya Morogoro. Hapa tupo kwenye eneo la stendi ya Kaloleni, stendi ambayo tulikuwa na mkandarasi wa kwanza na kuweza kuikamilisha kazi hiyo. Kwa hiyo taratibu za kimkataba zilifuata, ikiwa ni pamoja na kuvunja mkataba, lakini tumepata mkandarasi mwingine ambaye ataendeleza kukamilisha kazi hii, na baada ya stendi kukamilika, tegemea kutakuwa kuna parking, maeneo ya abiria kupumzika wakati wanasubiri safari zao. Vile vile kutakuwa kuna miundombinu ya choo ambayo itakuwa imeshaboreshwa, pamoja na maeneo mengine ambayo yatakayoboreshwa ni pamoja na ofisi ya mtendaji wa kata. Tunategemea kuiboresha ili iendane itakapokamilika stendi na yenyewe iwe katika ubora ambao utafanana na hii stendi ambayo tunakusudia kuikamilisha.